Neno kuu linalotuongoza katika mafungo ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6 mstari wa 14. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14, na Biblia inasema enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Asubuhi ya leo ninaomba uchukue diary yako, kishikwambi na vinginevyo, lakini uweze kuchukua angalau kumbukumbu chache na notes kwenye semina yetu ya ndani, na tafadhali andika andiko letu la kwanza. Kwanza tunazungumza juu ya mada inayosema wekeza kwenye uwezo. Wekeza kwenye uwezo. Invest in your capability. Invest in your capability. Na tulikuwa na mada inayozungumza tokea juzi juu ya jiumbe tena, jiumbe mwenyewe tena, au recreate yourself. Na asubuhi ya leo tunaendelea na mada inayosema jichonge tabia na haiba. Hiyo ndio mada yetu asubuhi ya leo, wekeza kwenye uwezo, invest in your capability, jichonge tabia na haiba. Na kwenye mabano pale unaweza ukaweka tu pale jipige tindo, na utaelewa kujipiga tindo huko mbele ya safari. Sasa ninaomba tafadhali sana usome pamoja nami kitabu cha Kutoka ule mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 10. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 10, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Nacho kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Nitageuka sasa niwekeze kwenye uwezo. Nitageuka sasa niwekeze kwenye uwezo. Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akauficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko huko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile. Basi niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Na andiko la pili ni kutoka kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu mlango wa 5. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 5, tasoma pia mstari wa kwanza mpaka wa 11 kwa haraka.
Kitabu cha Luka ule mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11 kwa haraka. Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka apeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali mle chomboni. Hata alipokwisha kunena akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkazishushe nyavu zenu, mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Simon, usiogope. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote, wakaacha vyote, wakaacha vyote, wakamfuata. Na hili ndiyo neno la Mungu. Kanisa liseme tumshukuru Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Na sasa tunajiweka wakfu kwako, e Bwana. Tunakusihi useme nasi asubuhi ya leo. Ulitume neno lako nalo halitakurudia bure, lakini likatimize na makusudi yake, katika hekima, katika maarifa, katika ufahamu na katika neema. Utupe kunena waziwazi neno lako asubuhi ya leo, na useme na watoto wako. Tubariki sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo kama ambavyo tunaendelea, tuna mada yetu tunapozungumza juu ya wekeza kwenye uwezo. Wekeza kwenye uwezo, invest in your capability. Wekeza kwenye uwezo. Na asubuhi ya leo tunayo somo letu linalosema jichonge tabia na haiba. Jichonge tabia na haiba. Na kwa lugha ya hapa kwetu Kijitonyama kwa Alimaua tunasema jipige tindo. Nafikiri mnafahamu tindo ni ile chuma inayotumika na nyundo ya kutindua ukuta au wahunzi au wanaochonga vinyago wanatumia tindo ya kutindua mahali ili panyooke pafae kwa matumizi sahihi na stahiki. Wapendwa mabibi na mabwana, somo ambalo nimesoma katika kitabu cha Kutoka ni habari za Musa ambaye amezaliwa huko Misri, wakati Waebrania wakiwa watumwa wa Misri, akatumika nyumbani kwa Farao kwa miaka 40, yeye akifundishwa elimu ya Kimisri. Baadaye alipokuwa mtu mzima aligundua ya kwamba yeye sio Misri, na akawahamua wa Misri waliokuwa wanapigana na Waebrania, na akamuua yule Misri akamficha mchangani, na kwa sababu hiyo akapata murder case, na akaondoka akakimbilia katika jangwa, akaja akakaa nyumbani kwa Yethro. Kule nyumbani kwa Yethro akaoa mke aliyeitwa Sipora, Na akakaa nyumbani kwa Yethro, akawamchunga au mchungaji wa kuchunga ng'ombe na kondoo na mbuzi za Yethro mkwewe. Kwa hiyo alikuwa ameajiriwa na mkwe wake, na alikaa nyumbani kwa Yethro miaka 40, na akatimiza umri wa miaka 80, miaka 40 katika nyumba ya Farao na miaka 40 kwa Yethro mkwewe, akiwa na experience ya jangwa. Na ndiposa akawa katika kazi zake na wajibu wake wa kawaida wa kuchunga kondoo, akaenda kunako huko Horebu, karibu na mlima wa Mungu, ambako Mungu alimtokea katika kijiti kinachowaka bila kuteketea, ambacho mpaka kesho kiko hapo kwenye maporomoko ya mlima Sinai. Na mimi nimefika mara kadhaa kwenye hicho kijiti kilichokuwa kinawaka bila kuteketea, ambacho pia mbegu yake haipo mahali popote pale duniani. Kama nilivyosema, kimefanyiwa culture zaidi ya mara nyingi na watu wa agriculture, maprofesa bingwa wa sayansi ya mimea na ustawi wa mimea, na wamejaribu kukipandikiza lakini hakikuota mahali pengine pote duniani. Wamefanya hivyo mataifa mbalimbali duniani. Lakini nataka kuzungumza hapa, Mungu akasema na Musa alipokuwa pale, vua viatu vyako, kwa sababu mahali hapa usimamapo ni mahali patakatifu. Musa alikuwa ana uwezo ndani yake wa kuwekeza ambao alipaswa kuanza, amewekeza kwanza kwa miaka 80 katika huo uwezo. Wapendwa, mtu hazaliwi, mtu anatengenezwa. Hilo lazima uelewe sana. Yaani kadiri inavyozungumza lazima uelewe. Hakuna mtu alizaliwa akiwa na vitu, watu wanatengenezwa. Na Musa ametengenezwa zaidi kuliko binadamu wengine nafikiri. Katika utumishi wa Musa alitengenezwa kwa miaka 80, miaka 40 nyumbani kwa Farao, akasoma elimu ya Kimisri ambayo ni high education. Lakini pia alipokuja jangwani akatumika miaka 40 katikati ya jangwa ili kuwa na experience ya jangwa, kwa maana Mungu atamtuma Misri kuwaokoa wana wa Israeli na safari yake itakuwa jangwani, nako tena atakaa miaka 40 mingine jangwani. Musa alikufa na miaka 120, 40 kwa Farao, 40 katika nyumba ya mkwewe Yethro, na 40 jangwani akiwapeleka wana wa Israeli Misri, na akafia mlima Nebo. Hapo Nebo ambako Musa alikufa kwa sababu ya hasira. Sasa kile ninachotaka kufundisha asubuhi ya leo, anasema jichonge tabia na haiba. Musa alipofika mbele za Mungu, kitu cha kwanza ambacho Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako. Unataka kuwekeza kwenye uwezo mkuu namna hii. Maana yake Musa aliona kijiti kinawaka bila kuteketea, akasema nitageuka sasa niyaone haya maono makubwa. Nitageuka sasa niyaone haya maono makubwa. Na kwa nini kijiti hiki kinawaka bila kuteketea? Kwanza, ndani yako kuna kijiti kinachowaka bila kuteketea. Uwezo wa mtu, uwezo wa mtu, neema ya mtu, kipawa, karama, huduma, uwezo fulani. Ile nguvu kuu tunayosema nguvu kuu iliyoko ndani ya mtu ni nguvu ambayo haishi, inawaka bila kuteketea. Yaani utajikuta kwamba unajijua tena unajijua tena unajijua. Unaona kuna kitu ambacho kinarudia several time kwenye maisha ya kwako. Once unaposema nataka kuwekeza, ni ile ambayo Musa anasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa nini kijiti hiki hakiteketei? Na once unapoanza kuwekeza kwenye uwezo, ndipo unapoanza kuona yale maono makubwa katika maisha ya kwako, yale maono makubwa katika maisha ya kwako, maono makubwa katika maisha ya kwako. Sasa ili hayo yatendeke, Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali usimamapo ni patakatifu. Kuvua viatu ni huko tunakosema jichonge tabia na haiba. Moja, Musa ana guilty, Anahukumu kwa sababu ana hatia, ana mada kesi huko Misri, na Mungu anataka kumtuma aende Misri. Lazima avue hiyo hofu iliyomkimbiza kwanza kutoka Misri. Lakini jambo la pili, anapaswa kuvua ile tabia ya kibinadamu aliyo nayo ambayo ni haiba. Na haiba ya Musa ilikuwa ni hasira. Yeye amezaliwa katika kabila la Walawi, na Walawi ni watu wenye hasira kwa kiasi kikubwa sana. Na hasira hiyo pia alijitahidi kujipiga tindo, lakini kwa bahati mbaya sana hasira ilimzuia alipokasirika wakati wa kutoa maji ya mwambani. Kwa hiyo hakufika Kanaani kwa sababu ya haiba iliyokuwa imebakia ndani yake, hakuweza kufikia malengo. Sasa nataka nizungumze kidogo juu ya haiba na tabia inayoweza kukuzuilia kufika kwenye malengo ya karama, malengo ya kihuduma, malengo ya kitaaluma na elimu, malengo ya kiinfluence na siasa, malengo ya kiuongozi, malengo ya karama na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, malengo ya kibiashara, uchumi na fedha. Yapo malengo ambayo umeyaweka na ukumbuke ya kwamba tunapozungumza katika mwaka huu wa 2024 kwenda 2025 katika mafungo ya mwaka huu, tunazungumza juu ya wekeza kwenye uwezo, na una malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Sasa moja ya mambo ambayo yanaweza kazuia malengo ya kwako ni kwa namna gani unaweza ukajichonga tabia na haiba ili uweze kuwekeza kwenye uwezo ulio nao kama ambavyo Musa ameelekezwa na mbingu. Lakini pia katika kitabu hiki cha Kutoka, Mungu anasema Musa, Musa, vua viatu vyako. Katika kitabu cha Luka tuna watu wawili asubuhi ya leo. Tuna Musa, lakini tuna Simeon aitwaye Petro baadaye. Simeon alikuwa mvuvi katika ziwa la Genesareti, na Yesu akaenda akaomba kutumia boti yake. Na Yesu anataka kuestablish ministry hapa duniani, kulianzisha kanisa. Na mtu ambaye anaona anafaa abebe responsibility, uwezo, mtu aliyemuona dunia nzima kama anafaa ni Petro. Ni Simeon. Wakati ule alikuwa anaitwa Simeon kabla ya kuitwa Petro. Lakini Simeon alikuwa mvuvi wa samaki, anafanya kazi feri hapo. Na yuko huko mwaloni, yuko feri na samaki zake na shombo la samaki. Na Biblia ninayosoma inaniambia Yesu akaenda akatumia boti yake, akazungumza, akahubiri, lakini Simeon hakumuelewa. Baadaye akamwambia tweka mpaka kilindini uende ukavue samaki. Na alipoenda akapata samaki wengi. Aliporudi akatubu kule ndani ya chombo, akaungama na kutubu. Na baadaye ndipo Yesu anamwambia usiogope Simeon, Simeon usiogope. Tangu sasa utakuwa ukivua, hutavua tena samaki, utakuwa ukivua watu. Ambia Simeon usiogope, utakuwa ukivua watu. Simeon, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hiyo ndio pointi niliyokuwa naitafuta. Simeon, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Anaondoka kwenye experience ya ziwa, experience ya kuvua samaki, anaenda kwenye experience ya kuliangalia kanisa kama first bishop, kama askofu wa kwanza. Jambo jipya kabisa ambalo hajalifanya, lakini Mungu ameona ndani yake kuna uwezo mkubwa ndani yake, kuna uwezo mkubwa ndani yake. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, kama Mungu aishivyo na roho ya Mungu ikaavyo ndani yetu, aweze kukuonyesha namna ambavyo Mungu anakusudi jema na maisha ya kwako, na anakuwazia mawazo ya amani, na kile ambacho kinasonga kile ulichokuwa nacho ni tabia na haiba. Na nitafundisha tu kwa taratibu, alafu ili uweze kuelewa sawa sawa. Kwa hiyo ili kuwekeza katika uwezo wako ni pamoja na kujichonga, kujichonga tabia na haiba, yaani kujipiga tindo. Asubuhi ya leo nitapenda kuonyesha baadhi ya sanamu ambazo zinaitwa sanamu za Kimarekani chache, zilizopo katika university mbalimbali ili uweze kuelewa kile ambacho ninazungumza hapa katika falsafa pana ya maono ya ulimwengu na dunia inaonaje vitu. Okay. Hii inaitwa self-made man, mwanaume aliyejitengeneza. Hii ni sanamu mojawapo. Kuna sanamu ya pili iko hapo, self-made man, mwanaume aliyejitengeneza. Ya tatu, self-made man, mwanaume aliyejitengeneza, sio akijitengeneza, no, mwanaume aliyejitengeneza. Amekosea tu yule mwandishi pale, sio akijitengeneza, no, aliyejitengeneza. Na naomba urudie sasa ile, kuna nyingine tena pengine kama hii ni ya mwisho, naomba urudie hiyo. Hii ni shaba, sio ni chuma anajitengeneza, lakini naomba urudie ile ya kwanza, ile ambayo liko kama sanamu ya Michelin hivi. Ya. Hii ni mtu. Mtu anapozaliwa, ndio ile falsafa pana ambayo tunaongea katika theolojia. Yesu akamwambia Nikodemo, you must be born again. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Sasa hapa hizi sanamu ni sanamu za Kimarekani zinaitwa. Nimetembelea state kadhaa, university kadhaa za Marekani, Harvard University, lakini the Ohio State University of USA na university mbalimbali ambazo zipo Marekani. Hizi zinakuwepo kwenye vyuo na taasisi mbalimbali za kitaaluma ambazo kazi yake ni kufundisha na kumwambia mtu umekuja hapa kwa ajili ya kujichonga. Ni lazima ujichonge pamoja na degree ambazo utapata hapa, lakini you must change, lazima ujishape, elimu ikutengeneze. Na wale watu wachache, hebu ondoa hiyo sanamu ya Michelin kidogo. Mama Mari, wewe umekuwa mwalimu. Lakini wale watu wachache waliosoma zamani walifahamu ya kwamba elimu iliyopatikana zamani ilimchonga mtu. Yaani unamuona kabisa huyu hata kama ni mwanafunzi aliyesoma zamani, akina Mama Mari walivyoenda, sijui wameenda Kilakala, wengine wamepangwa Weruweru, akirudi tu likizo, hata kama ni form 2, hata kama ni form 3, hata kama ni form 4, unamuona namna alivyo smart nyumbani, atafanya usafi, yani akirudi amechongwa fulani. Elimu ya zamani ilichonga watu. Mtu akafika university anajulikana huyu ni msomi kabisa, amefika university. Namna ambavyo ilikuwa inamshape, anakuwa mtu mwingine ambaye anaweza kuestablish ule uwezo uliokuwa ndani. Kwa bahati mbaya sana, elimu hii ya sasa mimi sielewi, lakini watu, mimi nimesomesha watoto wengi. Yaani katika wewe si una watoto wako watatu sijui wanne wa nyota ya kijani, mimi na 100 plus, naenda 200, kwani nafahamu nikizungumza na experience 200. Nakwambia unaenda, mtoto anatoka chuo kikuu, unajiuliza hivi sasa huyu ndio wachekechea au, yani huoni changes ambazo ungetarajia azifanye na azione. Nchi na serikali yetu inajitahidi, inapeleka wanafunzi mpaka jeshini, watu wanaenda mpaka jeshi bado wanakremisha. Wataenda jeshini, watajifunza kuzalisha, lakini akirudi nyumbani hata kuotesha ua hapo nje, hata ua uliloliotesha kukumbuka kwamba jioni linatakiwa kumwagiwa maji, akumbuki hiyo habari, hakumbuki. Amelima huko jeshini, ametengeneza vitunguu na nyanya, akija nyumbani pana maeneo ya kulima, hutamuona ameamka peke yake kwa kujituma achukue mbolea aoteshe hapo mchicha hapo nje, hana mpango huo, lakini yuko tayari. Unapotoka, baba tunaomba hela ya mchicha, twende gengeni, anakuja kugonga kwenye gari, anaenda gengeni kwenda kununua mchicha uliooteshwa siku kujua, na ana madigrii, ametoka na jeshini, na jeshi amepita. Tofauti ni kubwa mno. Sasa nataka unirudishie hii sanamu ya Michelin hapo. Aha. Hapa hii inaitwa self-made man, mwanaume aliyejitengeneza. Na hii mtu anapozaliwa anakuwaga hivi. Unaona tumbo halijulikani lina sentimita ngapi, mguu haujulikani uko ukoje, sijui kitu gani kitu gani kitu gani. Ili atokee mtu, hawa mafalsafa, watu wenye mawazo mapana ya kubusti uwezo ulio ndani na kufundisha kuwekeza ndani ya uwezo, wanaweka hizi sanamu.
kwenye baadhi ya university ili kuhakikisha watu wanakuwa motivated na wale walioko pale wanatengenezwa. Sasa hapa ndipo ambako huyu mtu anajipiga tindo. Na mimi nataka nikuulize, na ndio maana asubuhi ya leo nasema tuna mada inayosema jitengeneze mwenyewe, jipige tindo. Jitengeneze mwenyewe au jitengeneze binafsi ili ufike mahali uweze kuona namna gani ambavyo maisha yako yana. Hebu niwekee hiyo mada ya asubuhi ya leo tena. Weka mada yetu ya leo. Jichonge tabia na haiba. Jichonge tabia na haiba. Unataka kuinvest kwenye uwezo wako. Jambo kubwa kabisa ambalo unapaswa kulifanya, jichonge tabia na haiba, jipige tindo. Jichonge tabia na haiba, jipige tindo. Sasa ni namna gani Musa afae kutumika kuwaondoa wana wa Israeli Misri na kupambana na Farao? Lazima ajipige tindo, na Mungu akamwambia vua viatu vyako. Lakini namna gani Simeon afae kuwa the first bishop of the church, atoke kuwa mvuvi wa samaki? Ndio pale Yesu anamwambia usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Unabadilishwa kutoka kuvua samaki kwenda kuvua watu, uwezo ulioko ndani yako. Simeon Petro alitumia miaka 3 ya uwekezaji, akiwekeza muda wa miaka 3 pamoja na Yesu. Anawekeza katika theolojia, amefanya kazi na Yesu. Lakini tatizo la Petro halina tofauti na maisha ya kwako. Oh my God, oh my God, oh my God. Katika maisha ya kawaida kuna uwezo mkubwa sana ndani yako, na wakati mwingine unafifishwa, unauawa, unaharibiwa, unakuwa overcome, yani unaharibiwa, unauawa, unakuwa destroyed na tabia na haiba. Uwezo mkubwa ulio ndani yako, na kila mtu ana uwezo mkubwa ndani yake. Na tunapozungumza kuwekeza kwenye uwezo, ni lazima kwanza upambane na tabia na haiba, kwa sababu vinashambulia uwezo wa ndani ya mtu. Unaweza ukabakia kuwa dormant na ukashindwa kufikia malengo katika maisha yako, wala hujarogwa. Ni tabia na haiba ambavyo vinashambulia uwezo wako wa ndani. Na ndiyo maana ya hiyo sanamu ya self-made man, mwanaume aliyejitengeneza au mwanamke pia aliyejitengeneza. Nikipenda kusema hivyo, si tu kwamba tunatengeneza wanaume, nisamehe sana, hapa ni balance gender, mwanaume au mwanamke aliyejitengeneza. Na mwanaume au mwanamke aliyejitengeneza anaweza akaonekana kabisa, anaweza akaonekana hata alikuwa na tabia fulani. Musa alikuwa wa aina fulani, mwenye kesi ya mauaji, lakini baadaye alipojitengeneza alimkimbia Farao, alimkimbia Farao kwa hofu. Lakini alipojitengeneza alirudi kwa Farao na akawaondoa wana wa Israeli, na huyo Farao mwenyewe akamnyonga kwenye bahari ya Shamu kwa fimbo iliyokuwa mkononi mwake tu. Alipogeuza, alipogawanya maji ya bahari, wana wa Israeli wakavuka. Na huyo Simeon Petro hali kadhalika alikuwa amefikia mahali ambako aliweza kulipokea kanisa na kulianzisha kanisa. Sasa nataka kuangalia kidogo. Kwanza nataka kukuuliza swali. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani na kuwekeza katika uwezo ulionao? Yaani unataka kuwa nani na unataka kuwekeza katika uwezo ulionao kwa kiasi gani? Kama unajiona mahali fulani na unataka kugeuka ili uyaone maono makubwa katika maisha ya kwako, nataka nikuhakikishie ya kwamba ni lazima ujichonge. Ni lazima kujichonga na ni lazima ujichonge kabisa, ni lazima ujichonge. Nilishawahi kuhubiri hapa nikawaambia kina dada, msichonge kucha, chongeni tabia kabisa. Yaani unaweza ukatumia muda mrefu kujichonga kucha, ukifikiri ukichonga kucha ndio unaolewa. Chonga tabia, utaona ngoma zinapiga hodi mara 20 20. Wengi tu. Wamejipigia makofi wachache.
Bwana sema mchungaji na kucha ziwemo. Haya. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Unataka kuwa nani? Una huduma? Chonga tabia. Una karama? Chonga tabia na haiba. Kabisa, jichonge tabia na haiba. Je, una jambo gani ndani yako? Kuna watu wanataka kuwa wahubiri kabisa, na hata watoto wangu wengine nawaandaa hapa kuwa wahubiri wakubwa, na waombea na wapa exposure. Wengine nimewapeleka Marekani, lipa matiketi, zunguka Marekani, wengine Egypt, Israeli, Jordani, Uturuki, kutembelea maeneo ya kihistoria, kuwafundisha wawe watu. Problem, hawachongi tabia. That's the problem. Hiyo ndio problem kubwa. Wanaibuka na vitabia vya kupenda hela, kupiga piga viukware, kutishia tishia watu na miujiza ya uongo, kutapelia Biblia. Never. Unataka kuwa mhubiri, chonga tabia ya kupenda fedha za aibu. Fedha za aibu na utajiri wa haraka, ambayo mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anamwandaa mtu anaitwa Gehazi. Lakini Gehazi alikuwa na spirit ile ile ya kupenda fedha za aibu na utajiri wa haraka. Ndipo Gehazi, Elisha akamlani akamwambia, ukoma wa Naamani na uwe juu yako. Maana alienda kuiba sadaka, alienda kumfuata Naamani, akamwambia Naamani, mtumishi wa Bwana alikataa sadaka, lakini baadaye amebadilisha mind. Yaani kuna mtu aliponywa ukoma, alafu akaambiwa, akataka kutoa sadaka, lakini kwa sababu alikuja na madharau, na Elisha akazuia ile sadaka. Ilikuwa ni moja ya mtihani wa mwanafunzi wake. Ile ngoma ilivyoangalia akasema, huyu babu ana matatizo gani? Labda ni kwa sababu yeye amezeeka, mimi mwenzake ndo naanza maisha. Akamfuata yule mtumishi anaitwa Naamani barabarani, akaenda akamwambia, tafadhali mtumishi wa Bwana Elisha amegeuza nia, ulipoondoka tu alibadilisha mindset. Akanambia leta ile dhahabu zote na pesa zote. Akabeba madhahabu, mafedha, mavitu ya kutosha, akaenda akafukia ardhini akaficha. Alafu akaja akasahau Elisha ni nabii. Alafu Elisha aliporudi akamuuliza Gehazi, umetoka wapi? Akasema nilikuwa tu katika kutafakari rika pasi. Haleluya. Akamwambia, usinidanganye. Ulipoenda mpaka ukaenda kumrudisha na Naamani, ukaenda kumrudisha Naaman, jemedari wa jeshi la Washamu, na akakupa sadaka, roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo usinitapeli, usinidanganye. Kwa sababu hiyo ukoma wa Naamani na ukupate wewe. Ghafla ule ukoma wote ukamjia yeye. Na Elisha alimwandaa kwa gharama, na muda wa Elisha ukaisha, akafa. Alipokufa akafa na ile nguvu ndani yake, kwa sababu hakuweza kumwanointi yule jamaa. Hakuna kitu kinaudhi kama, na mimi nime experience. Nilikuwa nasema hivi, Elisha kwa nini hakumhurumia? Inauma. Yaani inauma kweli kumwandaa mtu, kumtambulisha, alafu anageuka kuwa tapeli, kuwa malaya. Inauma. Kwenda kuibia watu, kutuma message za kuomba hela. Nawaomba sana nikisimama kwenye hii madhabahu nyewe washarika, hakuna kuwapa hawa watoto hela za kuwahonga, mnawaharibu hawa watoto. Hawa ni watoto wangu Mungu amenipa na waandaa kwa ajili ya kesho. Mambo ya kuwapa hapa viela na wadada wengine hapa na wengine single mother, na niangushia watoto, mnaleta umalaya kanisani. Mkome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niachieni hawa watoto, Mungu awatumie kesho. Piga makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Yaani watoto wangu wengine unasikia sikia huyu kesho amepata mimba, amezaa na binti aliyekuwa anakaa pale kwenye benchi morning glory na evening glory. Hivi unajisikiaje kama mzazi? Na wewe unafikiri kwamba unabeba baraka gani ya kufanya zinaa kanisani? Kwa hiyo Elisha akafa na ule upako, na alipokufa na ule upako, mifupa yake ikabeba upako. Kwenye kaburi lake miaka karibu 200 baadaye alitupwa maiti ya Washami, ile maiti ikafufuka. Sasa najiuliza, hivi Gehazi alikuwa na akili za kumtosha? Ni hivi ni nini alichokuwa anahangaika nacho? Sadaka za siku hiyo au upako ambao angeweza kupata sadaka baadaye hata baada ya Elisha kufa? Hiyo ndio shida tunayosema, una huduma, una karama, jichonge tabia na haiba. Na mimi nimekuwa nafanya mentorship program.
Na wafanyia watu wengi mentorship program, spiritually, economically, financially. Nafanya hizo program. Lakini kama kuna mahali ambako nimekwama ni watu kujipiga tindo. Hebu rudisha tena ile sanamu ya Michelini pale. Unaona? Jipige tindo. Angalia tabia yako na haiba ulionayo. Jipige tindo. Yaani hivi una matamaa, una mambo ya ajabu ajabu ambayo yameumbika ndani yako. Unataka kufanya biashara, jipige tindo. Unataka kufanya siasa na uongozi, jipige tindo. Unataka kuwa mwanataaluma mzuri, msomi mwenye kueleweka, taaluma ya engineering, uchukue tenda ufanye kwa wakati na utafutwe na uwe na jina, jipige tindo. Hasa ninyi mainjinia ambao mkichukua kazi ya malizi kazi au mnatumia viwango ratio ndogo, mnaharibu nyumba za watu, maono ya watu, mnaharibu project. Yaani hivyo hakuna mtu anakuja kukutafuta tena kazini. Unafanya vitu chini ya kiwango. Jipige tindo, acha tamaa. Kama umepewa fedha ya kujenga nyumba ya mtu, tumia gharama halisi na vitu ambavyo ni genuine. Sio unakwenda kuchukua vitu vya ajabu ajabu, alafu mtu anakuja anakuta likreke, anasema hivi nani alikujengea? Fulani. Kwisha, umepoteza jina na heshima. Lakini sio hivyo, una laana. Maana yake umeharibu jasho la mtu, umeharibu mwingine amestaafu, mwingine ndio kwanza rambirambi zinajengea nyumba, umeenda kufanya vituko. Lakini fedha za serikali ambazo ni kodi ya Watanzania ya jasho. Hivi unajua fedha ya serikali ni kama sadaka. Unajua ni kodi ya jasho la watu. Halafu unaenda kufanyia vituko kwa sababu ni yale ya serikali haina mwenyewe. Ni jasho letu. Mimi mwenyewe Mchungaji Kimaro ninalipa pay as you earn. Ninaamka asubuhi na mapema nakuja kanisani. Kwenye mshahara wangu nakatwa kodi. Sasa mimi ninaamka asubuhi nakuja hapa nakatwa kodi, alafu wewe unapewa tenda kutengeneza barabara, unafanya forgery, una laana ya mshahara. Kama wengine hauna laana yao, lakini ya Mchungaji Kimaro unayo. Unayo. Unafanya forgery, unatumia fedha za serikali vibaya, magari ya serikali vibaya. Ni kodi zetu, ni kodi zetu, ni kodi zetu. Na kodi ni takatifu. Usifikiri kodi ni kitu cha haramu. Kodi ni takatifu, ni jasho la watu. Na ninyi mnaolipa mishahara ya kodi zetu, ninyi wafanyakazi wa serikali mnaolipa mshahara wa kodi zetu, niangalieni vizuri, mnakula jasho letu, mnaishi kwenye jasho letu, mnatembea na jasho letu. Muwe waaminifu na mwatumikie watu ambao tunatoa kodi kwa ajili yao. Jichonge tabia na haiba kwenye maisha ya kwako. Haleluya. Jichonge tabia na haiba. Na watu tunalipa kodi, wafanyabiashara wanalipa kodi, wafanyakazi wanalipa kodi, watu wanalipa kodi, haki yao, wanalipa kodi, wana contribute kwa moyo wa kupenda. Halafu wewe unatumia kwa starehe zako. Halafu unafikiri kutafuta baraka, utakuja kuombea kwenye kanisa lipi upate baraka unapoharibu vitu vya umma na mali ya umma na kutumia madaraka vibaya na wakati mwingine kutokuwajibika. Lazima ufike mahali pa kujipiga tindo. Kwa hiyo unataka kuwa na uongozi, unataka kuwa na taaluma, unataka kuwa na tathnia ya sanaa, unataka chochote ambacho unataka kuwekeza ndani yake, ni lazima ujipige tindo. Ni lazima ujipige tindo. Ni lazima ujichonge tabia na haiba. Jichonge tabia na haiba. Jichonge tabia na haiba. Unataka kuwa mfanyabiashara mzuri, basi uwe na discipline ya fedha. Tumia muda wako sawa sawa. Fikiri. Tumia muda pia wa kufikiri dunia inaendaje kwa sasa. Dunia imefikia wapi? Ni mambo gani ya msingi ambayo napaswa ku add value kwenye biashara yangu? Jipige tindo. Lakini pia unataka kufika mahali fulani, jipige tindo. Kuna watu ambao na kujipiga tindo kuna maumivu. Yaani fikiri safari ya Musa ilishikwa na hasira njiani, na safari ya Petro kulikuwa na mashaka na kukosa msimamo. Yaani Petro alikuwa ana mashaka na kukosa msimamo. Siku moja Yesu akamwambia, Petro akasema, naweza kukufuata Bwana juu ya maji? Yesu akamwambia njoo. Alipoanza hatua ya kwanza, ya pili akaanza kuzama. Yesu akamwambia, mbona uliona shaka, mwenye imani haba? Mashaka ya Petro.
Siku ya Yesu anasulubiwa, Petro akasema sijawahi kumuona, sijawahi kumjua, hata jina lake haki ya Mungu sijawahi hata kumsikia. Tindo, lazima ujipige tindo. Lakini alikuja kujifungia mahali siku 40 anajipiga tindo. Kanga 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 kanga, siku 40 anajipiga tindo. Siku ya mwisho ya 40 ndipo aliposhuka Roho Mtakatifu. Petro yule yule baada ya kujipiga tindo akatokea mbele za wanaume wa Wayahudi akahubiri habari za Yesu, na siku ile ile watu 3,000 wakaokoka. Huyo Petro aliyejipiga tindo, huyo Petro aliyejichonga tabia na haiba. Ni lazima usimame mahali ujichonge tabia na haiba. Unataka kuwa mfanyabiashara, huna kauli. Unataka kuwa mfanyabiashara, huna communication na watu. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, una kazi, yani wewe kitu kidogo ushanuna, kitu kidogo ushakasirika. Mteja anakuuliza na hii, hebu ondoka hapa, naona unakuona kama unaniwangia kwenye duka langu. Sasa utauza nini? Utauza wapi? Lakini tabia za pombe, tabia za ulevi, kurudi usiku, kuendesha ukiwa umelewa. Yaani mtu anakuambia nina maono na huku unaendesha ukiwa umelewa. Watu wengine na maono lakini hata kufunga mkanda kwenye gari huwezi mpaka ukutane na traffic. Sasa acha kututapeli hapa. Jipige tindo. Unajua watu wakijipiga tindo sawa sawa, wakachonga tabia na haiba, mtapunguzia serikali mzigo wa mahangaiko ya mahakama, sijui polisi, sijui magereza. Yaani mtapunguza mzigo mkubwa. Kuna vitu ambavyo hata kodi zetu zingeenda kujenga hospitali, sio kubeba watu hapa kila siku ambao wameshindwa tu kubadilisha tabia na haiba kwenye maisha ya kwao, na kuhangaika katika tathnia ya majeshi, tathnia sijui ya masheria, mahakama na vitu vingine vingi tu. Kama unakubali kufuata sheria. Kwa sababu hata kama tukiandika vitabu vya sheria, kama hakuna mtu aliyejipiga tindo, hata ninyi mnavyodai katiba mpya, hiyo katiba mpya kama hujajipiga tindo is nothing. Nothing. Kwani Biblia si iko hapa? Mbona watu wenyewe wa Kristo wenyewe hawajajipiga tindo kihivyo? Imeandikwa usizini, umeacha kuzini sasa. Imeandikwa usiibe, umeacha? Kubwa hapa ni kubadilisha tabia kabisa. Kujipiga tindo, jichonge tabia na haiba. Unataka kuwa kiongozi mwanasiasa, uwe na kauli basi. Uwe na kauli. Unataka kuwa kiongozi wa kanisa, uwe na msimamo basi wa kimaadili. Unataka kuwa kiongozi wetu kwenye nyanja yoyote ile, uwe na maadili, jipige tindo. Mimi ninakuomba sana, tunaposema tunawekeza kwenye uwezo, ninaomba uangalie. Hebu weka tena ile sanamu ya Michelini pale. Aha. Unafananaje? Jiangalie tu taswira yako, tabia yako na haiba yako. Bahati nzuri litabia lako hilo hapo linavyozungumza na wewe, na unalijua na liko live mubashara bila chenga. Yaani tabia yako hauitafuti, unaiona kabisa. Nilipokwama hapa, nilipokwama mie hapa, na nazungumza sana, nina tabia hii na tabia hii na tabia. Yaani ukiangalia you can see namna ulivyo. Lakini kujipiga tindo pia ni jambo la kisaikolojia. Kuna vitu ambavyo ni haiba, na wataalamu wanazungumza juu ya haiba nne. Choleric, watu wana tabia, yani watu wana haiba nne, wanafanana fanana kwenye hizo personality. Wengine choleric, wengine sijui melancholic, sijui wengine sijui kitu gani. Ziko nne. Mtaalamu wa hizo mambo ya haiba nitamtafuta, na ikiwezekana kuanzia Jumatatu au next week nimuombe mtaalamu mmoja wa haiba kutoka National Hospital Muhimbili ambaye anaweza kuja kutufundisha hapa haiba, ili uelewe una tabia gani, alafu namna gani ya kupambana na hiyo tabia, na ujue wewe ni binadamu wa aina gani. Binadamu wote tulivyokaa hapa hatufanani. Tuna binadamu wa aina hizi nne. Kuna ngoma zinapenda starehe, yani anaweza kuruka ukuta hata ukimfungia ndani. Kuna ngoma ambazo zinataka kukaa kipeke yake tu, melancholic, sijui choleric, wale wanafanya kazi kama Kama ambao muda wa dunia hii masaa 24 hawatoshi, wanataka kuongeza masaa mengine, wanataka kuhamia mwezini, hapa duniani wameona hapana nafasi ya kutosha, au ni makoleriki. Kwa hiyo tutaomba sana next week if God willing. Excuse me, my time is over.